Kama mzee Makunga sasa.
Anapendeza. Nataka ya rangi.
Hi guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kuna sura hii, mambo, naitwa Haika na post videos hapa YouTube kila wiki. So leo tuko kwenye maandalizi ya harusi. Mnamuona Salma eh? Yes, Salma. Sema hi. Mwambie hi. And here is hi. Oh! Sema tena hi. Yeah. And here is Asad. Asad is a bit moody today. Kwa hiyo okay. So tuko tuna maandalizi, tumetoka by the way kuchora ina. Yes, sasa hivi kina mama ndo anachora. Mdogo Aziza yule pale na Sheila wanaandaa chakula cha usiku. So come along with me by the way. Don't forget to like if you like this video. Bye. Mwambie bye. Salma, mwambie bye. Bye. Simu wa maembe embe lina.
Wewe umelionaje ile?
Jaja uchu wewe. Niko wapi na umelionaje wewe? Natengeneza pilipili. Maipilipili ya mbilimbi na maembe. Sasa disituka sio nakula ndazi hapo. Ah, iko macho. There it is. Mbilimbi zinaanguka, tumeona? Sijui mnaona. By the way, mtu wa mbilimbi hapa. But tutatumia hizi hizi pilipili. Nakula na barafu za mama mdogo. Kwa hiyo tunaendelea.
Zingua, maboko kwa mimi na
Hao.
Kuna tamu.
Mnamwona mjomba Mrisho huku juu? Nyie na maaba yenu. Anajipya huyo. Wewe.
Angalia mnapiga na ramli hapa. Je, kuna usalama?
Huyo amejichora anataka kumbeba mwanae.
Kwa hiyo umechagua na aina nyeusi dada.
Sasa ndio kila mtu afanye
Hiyo ikitoka ni nyeusi.
sasa.
Ah.
Si mimi nikichora hiyo naona itaonekana.
Itaonekana.
Au mnatafuta maneno tu.
So wangechanganya. Hata hiyo na wasiwasi itaonekana.
Humu hivi kwa ndani ndo anaweka hiyo.
Ah. Nimekuti jamani.
Nikasema kwa sababu
Maria.
Maria. Maria. Sijui yuko wapi. Maria. Maria. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Mvua. Ah! We're winding up the day like this. Sasa tukapike by the way, chakula cha mchana cha usiku. Pika samaki na wali. Niko hapa. It's rain by the way. Niko na Salma ndo ameamka from her afternoon nap. And it's raining, kuna mvua. Salma anamuita dada yake.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي؟ Inamtosha, umeona? Inamtosha.
Achana naye huyu. Oh, sorry. Kuja vaa hijabu.
Ah, basi. Wewe utaiposti tu.
Tuwachangia asubuhi. Tayari mama mdogo amesema tu habari ya dua hapa.
Baba, unajisikiaje kuoza?
Na ni kutimiza wajibu
Ya Salma.
tunatimiza wajibu
Unajisikiaje kijana wako kukua mkubwa?
kama kumshukuru Mungu kwamba namuwezesha na mimi nikiwa niko hai.
Amin.
Ya Salma Hassan.
Amin.
Familia ya mzee Hassan kwa ujumla watu
Haya, niandikia hapa pia.
Wewe mwaliko wako.
Andika hapa. Hapa unaandika watu 20.
Mpe Maria, mpe uji, hata usimnanilie, usimwendekeze huyo, asimlilie huyo mrisho.
Karibu.
Mpe uji.
Karibu Mama. Chai imeiva.
Samahani sana.
Unaendeleaje?
Jambo, shikamoo.
Shikamoo dada.
Guys, hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Haika na post videos hapa YouTube kila wiki. By the way, nimeamua nianzishe hivi vlog sasa right now. Nilikuwa nataka nianzishe kuanzia mwanzo, lakini kama mlivyoona kazi zipo nyingi, watu wanapita, kwa hiyo nimeamua nianzishe hapa. Niko chumbani kwa mama mdogo. So guys, leo ndo siku ya harusi, leo siku ya ndoa.
Niko chumbani kwa mama mdogo na mmeshamchafulia kweli. Leo niko chumbani kwa mama mdogo.
Okay, chumbani kwangu mama mdogo azoa kuchafua. Okay. Leo ndo siku ya ndoa. Sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya dua sebleni hapo, and then tutakunywa chai. Baada ya kunywa chai
Baada ya kunywa chai tunajiandaa tunaenda
kuoa sasa. Tunaenda msikitini.
msikitini kwanza, tukishatoka msikitini tunaenda kwenye ndoa.
Haya, kwa hiyo baada ya dua tunaenda kunywa chai. Baada ya kunywa chai tunajiandaa kama sisi, mimi na mama mdogo bado hatujaoga. Wengine tayari. Tunaoga, alafu tunaenda sasa msikitini kwa ajili ya ndoa, si ndio?
Msikitini kwa ajili ya ndoa.
Tunaenda msikitini kwa ajili ya ndoa.
Kwa hiyo enjoy. Hope you're enjoying kwa sababu mimi na enjoy kuwa createa this beautiful content. Kwa hiyo see you baadaye.
Ila kuna nyingine ambayo ina sukari, ngoja niulize ni ipi. Eti chai ambayo haina sukari ni ipi? Iko kwenye chupa nyekundu. Njoo, njoo wewe.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na shangazi nao
Mmeambiwa kina mama. Shangazi ni baba. Mmeambiwa kina mama. Mimi ni kina
Kina baba tukiwepo na kina baba.
Mmeambiwa kina mama.
Malaki si mangapi ndio kapelekwa.
Haya, 10,000, 10,000.
Yaani kalaki kamoja
Hey guys, by the way nimeamua kurudi kuwaelezea kitu ambacho nadhani sijaelezea. By the way, Asad yuko hapa amelala. And I'm watching him. Okay, I'm not watching him like watching him, but I'm with him. Okay? Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambieni kitu, ni kwa zamani sana. Sio harusi yangu, hii ni harusi ya mdogo wangu. And kitu kingine ambacho wengi mtauliza, wewe ni Muislamu? Hapana, mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo. Thank you. Kwa hiyo ndo hicho tu nilichokuwa nataka ni clarify hapa. Maanake kuna tabia kuchanganya kitu ninachopost na comment section. Comment inakuwa ina hongera ama ina something vitu vingine, nadhani kwa sababu sielezei vizuri, maybe nitajitahidi niwe naelezea vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tumeshamaliza kusoma dua. Kinachofuata sasa ni kujiandaa kwa ajili ya kwenda msikitini kwa ajili ya ndoa, kufungisha sasa ndoa. Ndoa itafungwa msikitini. Baada hapo nadhani tutaenda nyumbani kwa bibi harusi kumchukua. Hivyo. Niko hapa. Sidhani sijui nasikia usingizi ama ni uchovu. Sasa amechoka, nimeshamuogesha. Kinachofuata hapa alale kidogo. Baadaye amke avae kanzu yake. Kanzu yake hapa. Naona kanzu ya Asad na kofia yake. Hii kofia ni Asad kweli? Bwa kubwa. Kanzu hapa. Kanzu ya mwanangu hapa. Na kina kikanzu chake. Alafu kuna watu wanasema hivi, kanzu umeipata wapi? Ni ya Kariakoo tu jamani, maduka ya kanzu unataka unaulizia kanzu ya kamtoto. Hapa na Asad ana 1 year na kama miezi 6. Mwezi wa 5 atafikisha miaka 2. Kanzu chake ya kizuri. Ya, kwa tuko hapa. We are going.
Maria, baadaye Mia.
Maria. Bye Mia. Nikwambia ndo tunakumbuka. What is before? Oh my. Anna. What?
Wako basi macrocs.
Ya blue yalikuwa pale kwenye ngazi.
Rabaika,
Nimekuozesha Binyamizi Stefano Hassan.
nimekubali kumuoa Nyamizi Stefano Hassan kwa mahari tuliyokubaliana kwa kufuata mila, sheria ya dini ya Kiislamu. Nimekubali kumuoa.
Umekubali kumwoa?
Nimekubali kumuoa.
Umekubali kumwoa?
Nimekubali kumuoa.
Umemwoa?
Nimemuoa.
Inawezekana ilikuwa ni sababu wewe ambaye hujaoa ukipa mkono tu kwa sababu kesho naona unaoa. Inshallah.
Amina.
Nenda haraka haraka. Haki ya pili ya mwanamke kwa mume wake, wa antaksuha, umvishe. Leo wanawake wengi nguo walizonazo ni nguo za sare. Usimtukanie mwanamke wazazi wake. Mwanamke imekatazwa hata kumtukania chakula. Kuna wanaume akipika chakula hamna chumvi, haramu. Yaani kukiaibisha chakula ni haramu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Hebu ona Uislamu ulivyo mzuri. Watu hawasomi Uislamu, wanausikia sikia tu juu juu, badala ya kuwauliza wenye Uislamu wao hawaulizi wao Uislamu. Uislamu umempa haki zote mwanamke.
Sama. Cheza. Wewe wa Dar es Salaam sio leo. Junaisha. Damu yake wewe. Nataka niende video yangu. Hey guys. By the way, tuko mwisho wa video hii kwa siku hii nzuri. Hope mmeenjoy kama sisi tulivyo enjoy. And kama umependa video hii, tafadhali usisahau kulike, kucomment, na kama ni mgeni katika hii channel, please subscribe. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye. Angalia, angalia. Bye.
Mwingine elfu 4. Na bolibo. Dodo hapo.